إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أيها الإخوة، enyi ndugu zangu Waislamu watukufu, usikum wa nafsi awalan bitaqwa Allahi wa ta'atihi, na kuhusieni kama vile ninavyostahiki kuihusia nafsi yangu mwanzo kabisa juu ya jambo la kumcha Allah tabaraka wa taala na kumtii. Faqad faza almuttaqun, kwa hakika wamefuzu wale wenye kumcha Allah tabaraka wa taala. Ayuha alikhwa, enyi ndugu zangu Waislamu watukufu, Allah tabaraka wa taala ameumba thaqalain, yaani majini na watu, kwa lengo moja tu, kwa lengo moja tu kuu, na lengo hilo si jingine isipokuwa ni lengo la kumwabudia Allah tabaraka wa taala kwa kumpwekesha katika ibada. Allah tabaraka wa taala, hilo ndio lengo alilotuumba sisi na kutuleta katika ulimwengu huu, kuja katika ardhi hii, kuja kumtumikia Allah tabaraka wa taala kwa kumpwekesha katika ibada. Hivyo ndivyo anavyoeleza Allah tabaraka wa taala katika suratu Dhariyat aya 56. Allah tabaraka wa taala anasema, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba mimi majini na watu isipokuwa kwa lengo moja tu la kunipwekesha mimi katika ibada. Ma uridu minhum min rizqin wama uridu an yut'imun, sitaki mimi kutoka kwao riziki wala sitaki mimi wao wanilishe mimi. Kwa maana ya kwamba Allah tabaraka wa taala hajatupeleka sisi katika ardhi hii kwamba tutumikie muda wetu wote tukiwa tunatafuta riziki tu tukaacha kumwabudia yeye Allah tabaraka wa taala. Kwa mfano, Muislamu hatakiwi awe anafanya kazi ikawa tena swala ya dhuhuri imeingia, yeye anaendelea kufanya kazi tu mpaka wakati wa swala ya dhuhuri unamalizika. Anaendelea kufanya kazi, la asiri imeingia mpaka la asiri inatoka, yeye anaendelea kufanya kazi tu. Hapana, kazi inatakiwa ifanyike, lakini pale itakapotokezea ibada ya fardhi, kazi hiyo inatakiwa iwekwe pembeni kwanza, watu waelekee kwenye kumwabudia Allah tabaraka wa taala, kwa sababu hilo ndio lengo lao la kuletwa katika ardhi hii. Hilo ndio lengo lao. Kwa hiyo lile lengo lisije likaachwa likafanyiwa kazi zaidi jambo jingine. Ayuha alikhwa, enyi ndugu zangu Waislamu watukufu, ibada hizi tunazozitekeleza Allah tabaraka wa taala amezigawa katika hali mbalimbali mbali na hali tofauti tofauti. Ziko ibada ambazo Allah tabaraka wa taala ameziwekea wakati maalum na zina masharti maalum na zina nguzo maalum, Na kuna mambo ambayo yakifanyika basi ibada hiyo inakuwa ni batil. Na mfano hai wa ibada hizo ni ibada ya swala. Hii ni ibada ambayo Allah tabaraka wa taala ameiwekea wakati maalum, haiwezi kutekelezwa ibada hiyo. Nikisema ibada ya swala na kusudia zile swala tano za fardhi. Haziwezi kutekelezwa swala tano za fardhi kabla ya wakati wake au baada ya wakati wake, labda kwa dharura za kisheria. Kwa hili la baada ya wakati wake kuna dharura maalum ambazo Allah tabaraka wa taala ameziweka, zikipatikana hizo basi swala ya dhuhuri inaweza ikacheleweshwa ikatoka katika ule wakati wake ikajaswaliwa pamoja na alasiri ndani ya wakati la asiri, au la asiri inaweza ikarejeshwa nyuma kidogo ikaja ikaswaliwa na dhuhuri ndani ya wakati wa dhuhuri. Lakini kama si kwa sababu hizo, ibada hii Allah tabaraka wa taala ameiwekea wakati maalum. Allah tabaraka wa taala anayasema hayo katika Suratu Nisa aya 103, inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta, hakika ya swala juu ya waumini ni fardhi yenye kuwekewa wakati wake maalum. Na sababu za kisheria za mtu kukosa kuiswali swala katika wakati wake maalum ni mbili tu, nyingine yoyote ile haikubaliki. Nazo ni zile sababu alizozitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi sahihi, man nasiya an salatin, man nama an salatin au nasiyaha falyusalliha idha dhakaraha, yeyote yule atakayelala akapitwa na swala au akasahau, basi na aiswali swala hiyo pale atakapokumbuka au pale atakapoamka. Lakini kwa sababu tu nilikuwa katika shughuli zangu za kiofisi, nilikuwa katika shughuli zangu za shambani, nilikuwa katika shughuli zangu za kibiashara, huo si udhuru katika mizani ya sheria. Pia Allah tabaraka wa taala ibada hii ya swala ameiwekea masharti maalum. Masharti ni mengi, lakini nitataja sharti moja tu ambalo ni sharti kuu, nalo ni sharti la kuwa tohara. Allah tabaraka wa taala haikubali swala pasina tohara. Hata kama mtu atasahau, basi akikumbuka lazima aswali tena. Hata kama mtu atakuwa hajui, akifahamishwa basi itabidi aswali tena. Na kama atafanya hivyo makusudi, basi ataingia katika madhambi makubwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anayasema hayo kuhusiana na tohara katika hadithi ambayo katika Bukhari na Muslim. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, la yaqbalu Allahu salatan, haikubali Allah tabaraka wa taala swala yoyote ile, iwe ya fardhi iwe ya sunna, hata iwe ya jeneza ambayo haina rukuu wala sijida. La yaqbalu Allahu salatan, haikubali Allah tabaraka wa taala swala yoyote ile, bighairi tahurin, pasina tohara. Lazima mwenye hadathi kubwa aondoshe kwanza hadathi kubwa, na lazima mwenye hadathi ndogo atie udhu kwanza, halafu ndio ataruhusika kuswali. Lakini pia ibada hii ina nguzo zake katika utekelezaji wake, na ina mambo yake ni kuibatilisha pia. Yakifanyika hayo, basi swala hiyo inakuwa ni batil. Ni juu yetu na ni wajibu wetu Waislamu kujifundisha mambo haya ya msingi sana. Pia Allah tabaraka wa taala kuna ibada nyingine ambazo ameziweka ndani ya mwezi maalum. Huwezi kuifanya ibada hiyo kabla ya mwezi huo, na huwezi kuifanya ibada hiyo baada ya mwezi huo kama hakuna udhuru wa kisheria. Na miongoni mwa ibada hizo iliyokuwa maarufu kabisa ni ibada ya funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Enyi ambao mlioamini, imefardhisha juu yenu funga kama vile ilivyofardhisha juu waliopita kabla yenu ili mpate kumcha Allah tabaraka wa taala. Funga hii ni ya mwezi maalum, mwezi ambao Allah tabaraka wa taala ameutaja katika Suratul Baqara aya 185. Allah anasema shahru Ramadhana, mwezi mtukufu wa Ramadhani, alladhi, ndio mwezi ambao unzila fihi alquran, imeteremshwa katika mwezi huu wa Quran, hudan linnas, Ni mwongozo kwa watu wote, wa bayinatin minal huda wal furqan, na ndio kipambanuzi cha uongofu na ndio kipambanuzi pia cha haki na batil. Faman shahida minkum ash-shahra, basi yeyote atakayekuwepo katika mji wake mwezi wa Ramadhani umeshaingia, si mgonjwa, falyasumhu, basi lazima aufunge mwezi huo. Hakuna excuse, hakuna dharura, lazima aufunge mwezi huo. Waman kana maridhan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhar, ama yule atakayefanya ufedhuli, mwezi wa Ramadhani umeshaingia na anajua kama umeshaingia, lakini kwa ujeuri tu akaacha kufunga, huyu hakuna tena namna ya kuilipa funga hii, hakuna namna. Labda kitakachomsaidia ni kutubia kwa Allah tabaraka wa taala, toba ya kweli kweli. Lakini pia Allah tabaraka wa taala kuna baadhi ya ibada ameziweka katika miezi maalum. Lazima ibada hizo zifanyike katika miezi maalum na pahala maalum na maeneo maalum. Na ibada hiyo si nyingine isipokuwa ni ibada ya hija. Allah tabaraka wa taala kuhusiana na ibada ya hija anasema alhajju ashhurun ma'lumat, hija ina miezi maalum. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaifafanua miezi hiyo kwamba ni Shawwal wa Dhulqa'da wa Dhulhijja, au katika kauli nyingine maulama wanasema wa ashrul awwal min Dhulhijja, kwa maana kwamba hawezi mtu akaingia katika ibada ya hija kwa kuhirimia kama haujaingia mwezi wa Shawwal au mwezi wa Dhulqa'da au mwezi wa Dhulhijja. Hawezi mtu akasema anakwenda kuhiji ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, hilo jambo haliwezekani. Kuhusiana na ibada hii Allah tabaraka wa taala anasema walillahi ala nnasi hijjul baiti man istataa ilayhi sabila, jambo maarufu hilo ambalo tunalielewa. Lakini vile vile Allah tabaraka wa taala kuna ibada ambazo hakuziwekea wakati maalum. Uchaguzi ni wako wewe, unaweza kuamua kwamba sasa hivi nifanye ibada hii, na hizi ziko nyingi. Mfano ni ibada ya kusoma Qur'an. Unaweza kuamua wakati wote kwamba baada ya swala ya asubuhi ndio nisome Qur'an, au baada ya dhuhuri, au baada ya Aisha, au wakati mwingine wote ule. Sababu ya mimi kuyasema yote haya ni kwamba ninataka tutafakar juu ya jambo ambalo limefanyika katika mwezi uliopita hapo nyuma, mwezi wa Rabiul Awwal. Tumeshuhudia Waislamu wa Afrika Mashariki na maeneo mengine ya ulimwengu shamra shamra na harakati mbalimbali za kumsifu na kumtukuza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni kweli kwa mujibu wa wanatarikh ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amezaliwa katika mwezi wa mfunguo 6, na kauli yenye nguvu ni kwamba ni mwezi 12, lakini ni uhakika kabisa ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amekufa mfunguo 6 mwezi wa 12. Hilo ni hakika, halina tofauti baina ya maulama. Sasa hebu tujaribu kufanya utafiti hapa kidogo na kutumia akili zetu, tunahisi lenye uzito ni lipi hapa, lile la kufurahia kuzaliwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, au ingekuwa Uislamu unaruhusu tulitakiwa sisi tuwe na huzuni hivi kidogo? Kwa sababu hebu tuchukulie mfano, kuna mwanao ndio kazaliwa Jumatatu, lakini Jumatatu hiyo ndio kafa. Utajisikiaje wewe? Je, utakuwa na furaha au utakuwa na huzuni? Katika hali ya kawaida, ingawa katika Uislamu haturuhusiwi sisi kuendeleza huzuni, lakini natoa kama mfano tu. Hebu tujitafakari, tuache ule ushabiki ulioenea katika maeneo yetu. Hebu tulitizame ile jambo katika mtazamo wake hasa. Je, ibada hii inaingia katika hizi ibada ambazo zimewekewa wakati maalum? Tunakubali kwamba jambo la kumsifu na kumtukuza Mtume sallallahu alaihi wasallam hilo jambo linatakiwa, lakini si jambo lenye wakati maalum. Sasa sisi utaratibu huu, tena utaratibu ambao kila leo unakuzwa, inaonekana kama sasa mwezi wa Shawwal, mwezi wa Rabiul Awwal kama vile ni mwezi mtukufu na wao miongoni mwa miezi mitukufu. Inaonekana siku ile ya kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kama ni Idi sasa.
Je, mafundisho ya Qur'ani na Sunna ndio yanaelekeza hivyo? Tutafakari sote kwa pamoja hili jambo, tuweke ushabiki pembeni kidogo, tutafakari kidogo, tuliangalie hili jambo kwa kina, kwa sababu tunakwenda kuulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumtukuza, hilo ni jambo ambalo linalotakiwa, lakini jambo hili halijawekewa wakati maalum. Allah tabaraka wa ta'ala anasema katika Suratul Fath, Allah anasema inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira, hakika sisi tumekupeleka wewe Muhammad uwe ni shahidi juu ya umma wako ambao umefikishia ujumbe, na uwe ni mtoa bishara njema, lakini pia uwe ni mwenye kuonya. Lengo la hayo lituminu billahi wa rasulihi, ili nyinyi waje mupate kumwamini Allah tabaraka wa taala na mtume wake. Lakini Allah, aya ikaendelea kwa kusema watuaziruhu, na mupate kumsaidia mtume sallallahu alaihi wasallam katika kazi yake aliyotumwa na Mola wake. Watuwaqiruhu, lakini pia mupate kumheshimu kwa taadhima kubwa, jambo ambalo linatakiwa kweli. Watusabihuhu bukratan wa asila, na ili mupate kumtakasa Allah tabaraka wa taala asubuhi na jioni. Tuchukulie kwamba hili jambo labda halina wasiwasi, wanavyuoni wamekubaliana kwamba tunatakiwa tushereheke katika hizi namna ambazo tunazoshereheka kama Eid vile, na katika baadhi ya madrasa lazima watoto washoneshe nguo mpya kwa ajili ya jambo hili. Je, jamani, haya hebu tukapekua vitabu, yameelezwa na maulamaa katika vitabu. Lakini la kusikitisha zaidi, ambalo hili hasa ndilo ambalo lilonifanya mimi niandae hutuba hii inayohusiana na jambo hili. Hii mitindo hii tunayoitumia, ukiangalia kasida zetu katika mikusanyiko hii, ni kasida za kutaja maumbile ya Mtume sallallahu alaihi wasallam tu. Utakuta kasida nyingi zimetawala huko. Alikuwa mrefu, hakuwa mrefu wala hakuwa mfupi, hakuwa mnene wala hakuwa mwembamba, alikuwa mweupe lakini si mweupe pepe. Je, mambo haya yatawachukiza maadui wa Kiislamu? Kwa sababu Allah tabaraka wa taala ameeleza hiki katika Qur'ani kwamba waumini, miongoni mwa malengo ya waumini wale wenye kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, miongoni mwa malengo yao liyaghidha bihimul kufar, ili Allah awachukize kwa kupitia kwa waumini makafiri. Na katika mwaka huu yametokezea mambo mengine mapya tena, yanafanywa na watu ambao wakutegemewa, wakisema jambo wanasikilizwa. Watu wanaandaa mpaka keki tena za kilo 100. Wallahi, kwa Uislamu wetu huu, makafiri hata wale wenye uadui mkubwa na Uislamu watakuwa tayari kuyafadhili mambo haya. Watatutengenezea hizi keki hizi, watuletee tumsherehekee Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watawalipa vijana wetu waandae hizi kasida za kutaja maumbile ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huu ni ukumbusho jamani, kwa wale wanaoona kwamba hili jambo linafaa, sawa, ni maoni yao hayo, lakini wanatakiwa wabadilike, wanatakiwa wabadilike, wabadilishe hii mifumo, waelekeze mafunzo yao katika zile tabia za Mtume sallallahu alaihi wasallam na maelekezo yake aliyokuja nayo. Ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba, au kama qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Ayuha alikhwatu ala'izza, enyi ndugu zangu Waislamu watukufu, usikum wa nafsi awalan bitaqwallahi wa ta'atihi, na kuhusieni tena kwa mara ya pili kumcha Allah tabaraka wa taala na kumtii kwa kuanza na nafsi yangu. Ayuha alikhwa, enyi ndugu zangu Waislamu watukufu, sina budi kukuelekezeni Utaratibu ambao tukiufuata utaratibu huo tutapata tija kubwa mbele ya Allah tabaraka wa taala. Lakini pia Waislamu watakapofika katika maeneo yetu watajitambua kwamba sasa hivi sisi tuko katika maeneo ya Waislamu. Nayo ni mambo gani? Mambo hayo si mengine isipokuwa ni kufata maelekezo ya Qur'ani tukufu. Allah tabaraka wa taala anamwambia mtume wake atangaze wazi wazi kabisa katika Surat Ali Imran aya 31, Allah tabaraka wa taala anamwambia mtume wake, qul, sema ewe Muhammad, watangazie watu wazi wazi kabisa, usifiche kitu. In kuntum tuhibbuna Allah, iwapo nyinyi kweli mnampenda Allah tabaraka wa taala, fattabi'uni, basi nifuateni mimi. Faida ya natija hii ya kumfuata mtume sallallahu alaihi wasallam, Allah anasema yuhibbukumullahu, atakupendeni Allah, wa yaghfir lakum dhunubakum, na atakufutieni madhambi yenu. Hadhihi alaya, aya hii ndugu zangu Waislam, yusammiha baadhi ulamai ayat alimtihan, wanaiita baadhi ya maulama kwamba ni aya ya mtihani. Ni aya ya nini? Ya mtihani. Faman iddaa mahabbata Allah, yeyote atakayejigamba kwamba yeye anampenda Allah tabaraka wa taala, wa huwa la yatba'u rasula sallallahu alaihi wasallam, na hali ya kuwa hamfuati mtume sallallahu alaihi wasallam kwa yale aliyokuja nayo, falaisa sadiqan bal huwa kadhibun, huyo si mkweli bali ni muongo. Huyo si mkweli bali ni mwenye kusema uongo. Kwa mujibu wa aya hii, maulama wanasema faalamatu mahabbatillah subhanahu wa ta'ala, alama ya kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala, an tatba'a rasulahu sallallahu alayhi wasallam, ni wewe Muislamu, wewe kumfuata mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Hiyo ndio njia nyepesi, njia ambayo haina shaka. Kama kweli sisi ni wapenzi wa mtume sallallahu alaihi wasallam, ni nani anayefunga kila siku ya Jumatatu hapa? Tusubiri mpaka mfungo sita ufike? Mtume sallallahu alaihi wasallam tuelekeza. Masahaba alipomuuliza kwa nini ya Rasulullah unafunga Jumatatu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema yaumun wulidtu fihi wa yaumu unzila fihi alquran, ni siku ambayo nimezaliwa na ni siku ambayo nimepewa utume. Jumatatu. Mambo mawili muhimu mno hayo, ya kuzaliwa kwanza Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini pia ya kupewa, ya kuteremshiwa Qur'ani, ya kupewa utume. Nani anayeshikamana na sunna hii ya kufunga Jumatatu? Hebu angalau katika haya maadhimisho, kwa wale wanaona yanafaa, hebu wafunze vijana, japo kama kwa michezo fulani fulani vya kuigiza. Wao wengine wamefunga, wengine wao wanauliza kwa nini umefunga Jumatatu leo? Mwingine aeleze kwamba hii ni siku ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alizaliwa na hii ni siku ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliteremshiwa Qur'ani. Iwe hivyo. Lakini mambo ya kaswida kaswida haya, bali mambo haya wallahi, kama utafanya utafiti utakuta madrasa zetu kwa kupitia makaswida haya yaliyokuwa hayana kichwa wala miguu yanazalisha waimbaji wa nyimbo katika klabu mbalimbali. Hayazalishi maulama, yanazalisha waimbaji. Waimbaji wengi wakihojiwa unawasikia wanasema hivyo kwamba mimi nilianza kusoma kaswida toka nilikuwa katika madrasa, kwa hiyo ndio leo ndio nimefikia hapa, ni mwimbaji mashuhuri. Tuulizane jamani, kama kweli sisi ni wapenzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni nani anayesoma Suratul Kahfi katika usiku wa kuamkia siku kama leo na mchana kama huu wa leo? Ni nani? Kama tutaulizana hapa, basi unaweza kupata watu watano waliosoma Suratul Kahfi mpaka muda huu.
Wakati sura hii Mtume sallallahu alaihi wasallam aitaja kwamba ni miongoni mwa mambo ya kumwepusha mtu na fitna za Dajjal na faida nyingine nyingi tu. Lakini pia ni nani aliyemswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam angalau mara 10, angalau mara 20 mpaka muda huu? Jambo ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam amelihimiza kwamba aswaliwe kwa wingi. Labda katika haya maadhimisho yetu angalau tungelifanya hivi. Wakaonekana wengine wanasoma Suratul Kahfi hapo, wengine wametulia wanamtaja Mtume sallallahu alaihi wasallam, wengine wawaulize kwa nini mnafanya hivyo? Waseme leo ni siku ya Ijumaa, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuelekeza tusome Suratul Kahfi, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuelekeza ya kwamba tumswalie yeye kwa wingi kuliko siku nyingine zote. Ni nani anayejiwekea mikakati kama hii? Au ni nani anayetumia mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hata katika masala ya kawaida haya ya kula na kunywa? Ni nani? Ni nani anayekaa na watoto wake akawafundisha mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia enyi vijana wangu, samullah, mtajeni Allah tabaraka wa taala kwanza, semeni bismillah kwanza, kuleni kwa mkono wa kulia na kuleni katika sehemu yenu ya mbele. Ni nani anayefanya hayo? Tunasubiri mfungo sita mpaka mfungo sita. Uislamu huu utawachukiza makafiri, unafikiri? Wallahi watatudhamini wao katika mambo yetu haya, kwa sababu wanajua hatuna chochote tunachokifanya cha kutupatia faida katika Uislamu wetu. Hautokwenda mbele Uislamu wetu katika mazingira kama hayo. Au siku kama leo ya Ijumaa, siku tukufu mno, ni nani aliongozana na vijana wake wadogo kuja nao msikitini, na wale wakubwa akawahimiza haraka haraka, jamani, leo ni Ijumaa, kuna fadhila kubwa sana, hebu nendeni, kimbilieni msikitini. Ni nani anayefanya hivyo? Ukiangalia kila mtu ni shahidi wa nafsi yake, hatufanyi hivyo. Mapenzi gani haya sisi tulionayo juu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Haya ni mapenzi ya aina gani? Hebu tufanye utafiti. Kweli sisi tunampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam kupitia katika mwezi huu wa Rabiul Awwal, au tunamcheza shere tu Mtume sallallahu alaihi wasallam? Tujiangalie ni upe jamani, tuache ushabiki, tuache hamasa, tukae kitako, tuisome dini yetu na tuanze kuitekeleza kivitendo. Ndio maadui ya Kiislamu watakapojua ama sehemu fulani kuna Waislamu kweli. Lakini Waislamu wa mfungo sita mpaka mfungo sita tu, wallahi makafiri hata hawajali, watatudhamini. Narudia tena na tena hivyo, watatudhamini katika sherehe zetu hizo, watatutengenezea keki tunazotaka. Wallahu tabaraka wa taala yaqul inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma inna nas'aluka 'ilman nafi'a wa rizqan wasi'a wa 'amalan mutaqabbala. Allahumma ya musarrif al-qulub sarrif qulubana ila ta'atik. Allahumma ya muqallib al-qulub thabbit qulubana ala dinik. Rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulika wa la tukhzina yawma al-qiyamah innaka la tukhlifu al-mi'ad. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ij'al abna'ina wa banatina faizina fi imtihanihim. Allahumma ij'al abna'ana wa banatina faizina fi imtihanihim. Allahumma ij'al abna'ana wa banatina faizina fi imtihanihim birahmatika ya arhamar rahimin, birahmatika ya arhamar rahimin, birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat Walmuslimina walmuslimat alahyai minhum walamwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa aqimis salat.